Wizara ya Afya imezindua chanjo ya kipindupindu nchini ambayo inalenga kaunti nne zilizoathirika zaidi na mlipuko.
Naam, mlipuko wa ugonjwa huo. Zoezi hilo la siku 10 katika kaunti za Nairobi, Tana River, Garissa na Wajir linalenga kutoa dozi zaidi ya milioni 2.2. Emily Chebet na taarifa zaidi.
Zaidi ya watu 70 wamepoteza maisha yao huku zaidi ya 4,000 wakiambukizwa ugonjwa wa kipindupindu nchini tangu mlipuko wa ugonjwa huo mwaka jana na kusambaa katika kaunti 14. Akizindua chanjo ya kwanza ya kupitia kinywa ya ugonjwa huo wa kipindupindu katika kaunti ya Tana River, mkurugenzi wa afya ya umma katika Wizara ya Afya Daktari Francis Kuria ametoa wito kwa uongozi wa kaunti mbalimbali kuzingatia usafi hasa wa vyakula kwenye vibanda na maji yanayouziwa wananchi.
Because of water scarcity, everybody now is a vendor for water. The source of that water sometimes is questionable. For our fast track containment of the outbreak, we must all therefore rise up and collectively address these drivers.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, chanjo hii ya kipindupindu sio mpya, bali imetolewa katika nchi nyingi ambapo kumekuwa na milipuko ya kipindupindu.
The World Health Organization encourages citizens in current cholera outbreak hotspots like we have here to join the government effort and be among those that will take the over 2.2 million doses that will be made available in Nairobi, Wajir, Tana River and Garissa counties. While this vaccine is a critical tool, it should not be considered in isolation from other preventive approaches.
Wakazi wa kaunti hizo nne wametakiwa kutumia fursa hiyo ya siku 10 ya kampeni kupata chanjo ya ugonjwa huo ili kupunguza maambukizi na vifo. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.